Urusi na China zimefanya doria ya pamoja juu ya bahari ya Pacific ya Kaskazini na bahari ya Bering karibu na pwani ya Alaska. Nchi hizo mbili zimefanya doria kadhaa za pamoja hapo awali, na Urusi mara kwa mara hurusha mabomu yake juu ya bahari ya Bering. Lakini doria ya pamoja ya Jumatano ilikuwa ya kwanza ambayo ilileta pamoja mabomu kutoka nchi zote mbili katika eneo la Pacific ya Kaskazini. Moscow na Beijing zilisema kuwa doria hiyo haikulenga taifa lolote la tatu, lakini komandi ya ulinzi ya anga ya Marekani na Canada NORAD ikisema mabomu hayo ambayo iliyakabili yalikaa katika anga ya kimataifa na hayakuonekana kama tishio. Seneta wa Alaska Lisa Murkowski alielezea tukio hilo kama uchokozi wa hali ya juu usio na kifani kutoka kwa maadui zao na kuongeza kuwa ilikuwa mara ya kwanza wamekabiliwa wakiwa wakifanya kazi pamoja. China imesema doria hiyo haina uhusiano wowote na hali ya sasa kimataifa na kikanda. Ndege za kubeba makombora za kimkakati za Urusi Tu-95MS na mabomu ya kimkakati ya Xian H-6 ya jeshi la anga la China yakihusika kulingana na Urusi. China na Urusi zimeendeleza uhusiano wa karibu zaidi tangu Moscow ilipowekwa chini ya vikwazo na Magharibi kufuatia uvamizi wake wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Onyesho lolote la ushirikiano unaozidi kuongezeka huangaliwa kwa wasiwasi na nchi za Marekani na Ulaya. Mapema mwezi huu, Moscow na Beijing walimalizia doria yao ya nne ya pamoja ya majini katika bahari ya Pacific ya Kaskazini na Magharibi. Nchi za NATO zilitoa taarifa pamoja mwishoni mwa mkutano wa hivi karibuni huko Washington, zikiituhumu China kuwa mwezeshaji mkuu wa vita wa Urusi huko Ukraine na zikitaka iachane na msaada wote wa vifaa na kisiasa kwa juhudi za vita za nchi hiyo. Katika ripoti kuhusu usalama wa Arctic iliyochapishwa Jumatatu, Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilionyesha wasiwasi kuhusu kuungana kwa nguvu kunakozidi kwa nchi hizo mbili na ilitabiri kwamba ushirikiano wao wa kijeshi utaendelea kuongezeka. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikataa hili akisema ushirikiano wa Urusi na China katika Arctic unaweza tu kuchangia katika mazingira ya utulivu na utabiri katika eneo hilo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.